Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kujua na unatakiwa kufahamu ni kwamba hivi Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifurahia kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wa Diamond Platnumz Simba. So bana, nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz amekuwa na bonge moja la nyota na amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na marais tofauti tofauti katika bara hili hapa la Afrika. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa ni kitu cha tofauti sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu ukiona mtu mpaka amekuwa akiku-appreciate wewe msanii, basi ujue umekuwa ukifanya vitu vikubwa sana ambavyo kwa upande wake yeye vimekuwa vikimgusa, lakini pia vimekuwa vikigusa wananchi wako ambao wewe umekuwa ukiwa control. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiunga mkono kile ambacho ameweza kufanyiwa Diamond Platnumz na rais wa Kenya ni Kenyatta. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz tunajua kabisa kwamba Kenya ni kama another homeland kwake, kwa sababu watu wa Kenya wamekuwa shabiki namba moja kabisa wa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana kabisa na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na nguvu kubwa sana, lakini wamekuwa na motivation kubwa sana, na ndio maana matukio kama yale ambayo yamekuwa yakimtokea sio kitu sana cha kushangaza kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekushafanya vitu vikubwa sana na vitu vya msingi sana. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa na nyota kali sana ambayo kila mmoja asingeweza kuamini kama Diamond Platnumz vitu kama hivi hapa vimekuwa vikimhappen vingeweza kuhappen. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa nyuma ya Diamond Platnumz kwa kila kitu ambacho ni kizuri ambacho kimekuwa kimtokea Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kikimpa faraja kubwa sana Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ameonekana akiwa strong enough, lakini pia akionekana kabisa kukubaliana na kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwake, na kitu hicho hapo kimekuwa kikimpa credit kubwa sana Diamond Platnumz, na watu wakiamini kabisa Diamond Platnumz havitokei vile kwa sababu ya bahati mbaya, bali vinatokea kwa sababu ya kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kuhakikisha kwamba kila kitu kwake yeye ana take as a serious, na ndio maana amekuwa akifika mbali sana. So ndio maana vitu kama hivyo hapo havijaji kama bahati mbaya, bali vinakuja baada ya kufanya kazi kwa bidii na kila kitu ndio kinaweza kwenda sawa. So Zari bana ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakisapoti na wakionekana kupenda mafanikio makubwa sana ya Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona siku zote amekuwa akisifia sana kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwa Diamond Platnumz, na tumeona ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufurahi sana pindi tu ambapo Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa credit kama zote na Rais Kenyatta. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa ni vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikileta hamasa kubwa sana kwa wasanii wengi sana kuona kabisa inabidi wafanye kazi kwa bidii ili mradi tu waweze kupata appreciation, lakini pia majina yao yaweze kudumu sana katika nchi tofauti tofauti, lakini pia katika ukanda tofauti tofauti. So Diamond Platnumz kwa sasa hivi kwa Afrika amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana na wamekuwa wakiaminika sana kwa kila kitu. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni bora sana na ni kitu cha kuzingatiwa sana. So Zari bana ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushuhudia na kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akikubalika sana katika kipande kile pale cha Kenya. E bana, haikuwa rahisi sana kwa Diamond Platnumz kuweza kukubalika mpaka Kenya, bali ni vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufanya kazi kwa bidii na kuto kukata tamaa na kuamini kwamba everything is possible under the world. So Diamond Platnumz aliendelea kufanya kazi kwa bidii na tunaona credit sasa hivi ama matunda sasa hivi ambayo amekuwa akiyapata basi ni makubwa sana, na kila mtu amekuwa akithinki kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wafalme wa Afrika na ambao amekuwa akifanya vizuri sana, na kitu hicho hapo kusema za ukweli kimekuwa kikionekana dhahiri na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kupewa respect kubwa sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akifanya, kwa sababu vitu ambavyo amekuwa akivifanya yeye bado hajawahi kufanya mtu yoyote yule. So bwana, tunaona kabisa Zari ni mmoja kati ya wadada ambao hawana kabisa wivu na Tanasha Donna Oketch, wala hana wivu na baada ya rais wake Kenyatta kuweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz, bali ile yote anaona kwake yeye ni kama love, lakini pia anaona ni kama appreciation kubwa sana ambazo amekuwa akipewa mtu wake ambaye ni Diamond Platnumz, hivyo asingeweza kukataa appreciation ambazo amekuwa akizipata Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kizuri sana na kila kitu kimekuwa kikionekana wazi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiona faraja sana kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikimtokea Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz kama ataendelea kukaza na ataendelea kufanya vitu hivi hapa, basi atakuwa mmoja kati ya wasanii ambao kusema za kweli watakuwa na heshima kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. So bwana Zari tunaona kabisa ni mmoja kati ya wamama ambao wamekuwa wakipenda kila kitu ambacho Diamond Platnumz kimekuwa kikimpa umaarufu mkubwa sana, na hii ndio ambayo inaitwa love kubwa sana ambayo ipo kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu bwana, siku zote adui muombee njaa, lakini ukiwa adui unamwombea shibe, basi huyo si adui tena, bali huyo ni mtu wa thamani sana kwako. Na hapo ndipo ambapo tunaona kwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, tunaona kabisa Zari ni mmoja kati ya watu ambao anamwombea sana Diamond Platnumz shibe, na ndio maana kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz at any situation, na ndio maana Zari amekuwa akimpa credit kubwa sana Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz amekuwa akimpenda vile vile Zari the Boss Lady. So tunaweza kuona ni jinsi gani watu hawa hapa wamekuwa wakishibana na wamekuwa wakipendana sana. Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru kwa kuweza kuangalia video yetu hii hapa, lakini pia nikusihi tu kwamba kama utakuwa na maoni yoyote basi unaweza kukomenti chini ya video yetu hii hapa, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani ambayo iko sawa, lakini pia lugha fulani ambayo haitamboa mtu yoyote. Lakini pia baada ya kumaliza hapo, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.